Magharibi kwa ushirikiano na mashirika mengine imeanza mchakato wa kubuni sera ya usawa kwa jinsia zote kama moja wapo wa hatua za kupigana na dhuluma za kijinsia. Sera hii kadhalika inalenga kusawazisha pengo lililopo baina ya wanawake na wanaume wa jamii ya Pokot. Wakizungumza na kituo hiki wakati wa ukusanyaji wa maoni ya sera hiyo, Simon Kariwalem, afisa katika idara ya jinsia katika serikali ya kaunti, anashikilia kuwa njia pekee ya kuleta usawa ni kupitia kwa sera hiyo ambayo itakidhi mahitaji yote ya wanaume na wanawake.
Katika hizi sheria tunaiandika kwa sababu tunajua kwamba katika jamii letu wanaume wako mstari ya mbele kuambia wamama jinsi watakavyofanya, lakini vile tunaandika hii sheria tunataka tuambie wanaume, heri tusaidiane na tuongee na wamama wetu ili tufanye maendeleo pamoja, kwa sababu tukisema tufinye wamama hatutakuwa na maendeleo. Hata tukiangalia kwa jamii zetu, wamama ndio wameshikilia doria ya mafamilia zetu ili watu wapate chakula, ni kwa sababu ya wamama.
For us to really address these issues in West Pokot, then we all need everyone in it, both the men and both the women. Because who, kama for example, the teenage pregnancies, who are contributing into this? It is the men. And for us to really take girls to school, to reach their full potential, there is need for us to have a gender policy in West Pokot that really looks into us solving easy issues in West Pokot.
Wakenya wamehimizwa kuwa waangalifu barabarani msimu huu.